Jana tuliweza kuona familia na ibada, tukatambua ya kwamba kitovu cha ibada kulingana na mpango wa Mungu ni familia. Na hivyo tuliona wajibu wa pekee na mwito wa pekee kwa wanafamilia, ikiwa inamuita baba kusimama sehemu yake kama kuhani wa familia na mama kusimama sehemu yake kama msaidizi wa kuhani wa familia. Bwana Yesu asifiwe. Na katika darasa letu la wanandoa kuna kitu tumekiongelea pia leo, ya kwamba kimsingi Mungu alimletea Adamu msaidizi ili amsaidie kumcha Mungu na kumtukuza. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiyo moja ya dhima au kusudi la Mungu kumletea Adamu msaidizi. Na hivyo sasa Mungu anakusudia wanadamu hawa wawili na zile zawadi watakazopewa ndani ya familia waweze kusaidiana ndani, wakitiana moyo kwa ajili ya kumcha Mungu na kumtukuza. Na ndio maana hata ujumbe wa mwisho una wito wa kusema mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu yake imefanyaje? Imekuja. Bwana Yesu asifiwe. Na jana tuliweza kuona ya kwamba Mungu amekusudia kilele cha ibada hii ya familia ambacho kinafunuliwa kwenye maandiko matakatifu nikiwe ni matoleo. Haleluya! Matoleo ndicho kilele cha ibada. Na tulimuona Ibrahimu akiwa anawaaga wale watoto wa vijana wake, akiwa anaondoka na Isaka kwenda kupanda naye mlimani katika mlima wa Moria kwa ajili ya kutoa dhabihu. Anawaambia, kaeni hapa, ninakwenda kumfanyia Bwana ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kilele cha ibada ni matoleo, maana matoleo yetu ndiyo yenye kuwakilisha mioyo yetu. Hazina yetu ilipo ndipo moyo wangu utakapokuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Ni scientific, yani ni kitu ambacho tunaweza tukakipima kabisa kwamba moja na moja ni sawasawa na mbili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama hazina yangu inakuwepo kwa Mungu, maana yake moyo wangu unakuwa kwake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo sasa tuliona ya kwamba kimsingi, narudia tu, ibada au kilele cha ibada ni matoleo. Lakini swali la msingi ni hapa kwamba haiwezekani kuwa na matoleo pasipokuwa na kazi, si ndio? Utapata wapi cha kutoa bila kuwa na fedha? Na ndio somo la leo linakuja likituonyesha ya kwamba familia na uchumi sasa ni lazima tuwe na mkakati wa kujikomboa kiuchumi, wasafiri wa kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuwe na mkakati wa kujikomboa kiuchumi. Na namshukuru Mungu kwa somo hili. Jana wakati namaliza niliuliza swali hapa ya kwamba Nuhu aliitwa na Mungu katika kipindi ambacho tunafanana naye sana. Nuhu alipewa miaka 120 ya rehema. Sisi sasa hivi tuko zaidi ya miaka 120 ya rehema. Piga mahesabu tu tangu mwaka 1844 tarehe 10, tarehe 22 mwezi wa 10 mpaka leo imepita miaka mingapi? Hello? Hello? Imepita miaka mingapi? Utapiga hesabu utapata majibu. Kwa hiyo tuko zaidi ya kile kipindi cha Nuhu. Lakini Nuhu alivyopewa hiyo miaka akaambiwa jenga safina, na hakupewa hata sumni na Mungu. Ila Nuhu alipata wapi mali? Maana nataka nikuhakikishie kujenga safina haikuwa mradi mdogo. By the way, ni mradi mkubwa kuliko miradi yote iliyowahi kufanyika kwenye hii dunia. Maana hata hivyo, kumbuka umuhimu wa ule mradi. Ndio mradi uliosababisha wanadamu au kizazi cha ulimwengu huu cha wanadamu na wanyama kiweze kuvuka hukumu ya Mungu. Huo mradi unafikiri ulikuwa ni mdogo? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Ni mradi mkubwa uliohitaji Kama ni mabilioni basi ni matrilioni. Lakini mwanaume aliyatoa wapi? Kwa maneno mengine, Nuhu hakuwa maskini. Na ngoja niwaambieni kitu, watakatifu wa Mungu. Sio fahari kujifikiria kwamba eti watu wanaenda mbinguni ni maskini. By the way, hiyo sio injili. Halo? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Hata hivyo, soma Biblia yako vizuri, Ibrahimu hakuwa maskini. Alikuwa tajiri. Kama ni tajiri unaweza ukasema fogo, yani aliyejaa. Haleluya. Kwa hiyo sio kusudi la Mungu watu wake wanaomwabudu wawe masikini. Ila kuna mahali tunacheza napo, na leo ninamwomba Mungu atusaidie ili tuweze kurudi na kupafanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninamwomba Mungu atusaidie katika hili. Kwa hiyo Nuhu ilikuwaje mpaka akaweza kutengeneza? Tunaweza tukalifikiria hili pamoja. Ilikuwaje? Kumbuka Nuhu alikuwa mjukuu wa Methusela. Alikuwa mjukuu wa Nuhu. Nuhu alikuwa mjukuu wa Enoch. Enoch aliyemzaa Methusela, Methusela aliyekuja kumzaa Nuhu. Na hii uzao ndio inayoitwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hawa ni watu ambao wakati ule, kwa sababu walikuwa hawana maandiko, walirithishana mafunuo ya Mungu kupitia kuhadithiana. Kwa hiyo hizi ni familia ambazo baba alikaa na watoto asubuhi na jioni kwa ajili ya kuwaeleza maarifa ya Mwenyezi Mungu. Na hiyo ilikuwa ni kitu yao ya kwanza, wanamtafuta Mungu kwanza na kisha Mungu anawaongezea mambo mengine yote. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu anavyosema, utafuteni kwanza ufalme wangu na haki yake, na hayo mengine yote nitafanyaje? Nitawazidishia. Kwa hiyo hawa ni watu ambao kwenye maisha yao Mungu alikuwa wa kwanza na wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo alikuwa akirithishana hizo elimu. Na ndio maana unaona mtu kama Enoko, nimuongelee Enoko kidogo, ambaye ni babu yake na Nuhu. Enoko ilifikia hatua alimpendeza Mungu mpaka Mungu akasema, Enoko hufai tena kukaa kwenye jamii ya wanadamu. Japo kweli wewe umezaliwa katika hali ya dhambi, lakini umetembea pamoja na mimi, umeunganika pamoja na mimi kiasi ya kwamba tabia yako sasa inafaa kuishi na mimi mbinguni. Na Enoko akachukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio kitu kinachosubiriwa kwa ajili ya watakatifu wote hata sasa. Sasa Enoko, ujue ya kwamba, maana Biblia inasema alipokuwa na miaka 60 alipata mwana akamwita Methusela. Baada ya hapo akatembea na Bwana miaka 300, sio siku, miaka 300 alitembea na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haina maana ya kwamba Enoko alikuwa hakosei, mzee wa kanisa. Haina maana ya kwamba Enoko alikuwa hatendi dhambi. Ila kama alianguka mahali, alijua mahali pa kukimbilia. Tumaini la Enoko alikuwa matendo yake. Tumaini la Enoko lilikuwa ni Mungu ambaye ni Yesu Kristo tunayemhubiri leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeye asubuhi, jioni alijua wapi pa kukimbilia na kujisalimisha. Na hivyo alipozaa mtoto alikuwa kwenye mazingira hayo Methusela. Alipozaa mtoto Methusela, Nuhu alikuwa kwenye mazingira hayo. Na hatimaye wakajenga tabia ya kuenda wakimtumaini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo wakati ulipofika Mungu akawafunulia siri. Lakini kumbuka ya kwamba kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanamtumaini Mungu, Mungu alifungua milango ya baraka kwao na walikuwa na mali. Na nilisema jana kwa kifupi, saa Mungu aliposema sasa jenga safina, Nuhu akachukua mali yake akaajiri watu wakaanza kupiga safina. Na miaka 120 kila siku alikuwa anahubiri kwa matendo yake na kwa maneno yake. Bwana Yesu asifiwe. Wito ambao hata leo tunaitiwa. Kwa hiyo kazi ni lazima ianzie kwenye ardhi. Na ngoja niwaambieni kitu rafiki zangu.
Kuna tofauti kubwa kati ya kazi na ajira. Na Mungu haongelei ajira, anachoongelea ni kazi. Haleluya. Haleluya. Kazi ni lazima ianzie kwenye ardhi. Ukisoma Mwanzo 2 mstari wa 15 inasema maneno haya. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Wanajaribu kupiga picha na kumwangalia Nuhu, kuangalia familia ya Metusela, kuangalia familia ya Enoko. Ni watu ambao kwa miaka yote walioishi, walipojikabidhi kwa Mungu asubuhi walitoka wakaenda kwenye shughuli za mashamba. Ikiwa ni ufugaji, ikiwa ni kilimo na biashara. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi uache kazi alafu ukaende kulima, ila nachosema kazi ni tofauti na ajira. Bwana Yesu asifiwe. Na najua hapa kuna wakulima wazuri tu hapa, ila nachosema sasa, kazi ni tofauti na nini? Ajira. Wangapi tuko pamoja? Ngoja niwaambieni kitu, tofauti yake iko wapi? Kazi unaweza ukairithisha kwa familia yako, lakini ajira hairithishwi. Wewe ukiwa hakimu ni wewe peke yako, ukiwa mwalimu ni wewe peke yako, labda mwanao naye asome afikie hapo, na hata hivyo hutamrithisha, ni mpaka aajiriwe, si ndio? Lakini cha ajabu ni kwamba tuna nguvu kazi nyumbani, tuna watu wako nyumbani, tunashindwa kutumia fursa ya kutumia ardhi kwa ajili ya kazi. Na hivyo ninatoa wito wa pekee kwa watu wa Mungu hapa Korogwe. Tuwekezeni kwenye swala la ardhi kama kazi ambayo inaweza ikaturithisha. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa pili. Naye Abrahamu alikuwa tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli. Niishie tu hapo. Ibrahimu alikuwa tajiri kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Hivi ni wangapi wananielewa lakini? Wangapi wananielewa watakatifu? Kama unielewi, ninatoa ruhusa uulize swali, wala usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuwa na amani kabisa. Lakini ninachosema hapa ni kwamba ni jinsi gani tunatumia rasilimali zetu, watu ambao tunao nyumbani kwetu, ili tuweze kuzalisha kupitia ardhi. Na nimetoa mwelekeo wa kwanza kabisa ya kwamba lazima tu focus kwenye ardhi. Lazima tu focus kwenye mifugo. Na kisha tuangalie biashara zinazopatikana kulingana na hiyo. Na hii Tanga imebarikiwa. Najua ni wenyewe mnajua kwa sababu ni wakazi wa hapa. Dhahabu inapatikana hapa. Si ndio? Jamani, si ndivyo? Watu wa Korogwe mko hapa, si ndio? Sijajua watu wamechoka au imekuwaje, lakini basi ninawatia moyo jamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, ni jinsi gani sasa tuweze kuutilize sasa kanuni muhimu za kuimarisha familia kiuchumi. Namba moja, chukua hii. Tumia pesa kwa faida. Kazi ya pesa ni ili kuletea faida. Hello? Kwa hiyo kuliko ukae na pesa nyingi tu imekaa hapo haina faida, nenda kaiweke kwenye ardhi. At least pesa ionekane imefanya kitu fulani. Mwalimu wangu mmoja pale Bugema alisema, yaani ukiwa na pesa, kama unaenda kufanya kitu kionekane kweli umefanya kitu. Kama unasema nimeenda kula, kweli ionekane umekula. Bwana Yesu asifiwe. Pesa lazima ionekane.
Unayo fedha ya kutosha, basi jitahidi iwekeze mahali fulani, nunua ardhi ikae hapo, kama basi haina kazi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Chukua mifugo weka hapo, na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo pesa, uchumi hutumia pesa kwa faida. Yaani usitumie pesa tu. Nitasema hapa kwa habari ya kukopa, ili tusije tukaingia kwenye hiyo shida, na ni mtego. Lakini namba mbili, kazi. Jitahidi sana kufanya kazi. Nimesema kazi hapa tunalenga kilimo, ambayo unaweza ukawarithisha wanafamilia wako. Nikimbie, uaminifu katika uwakili, usimamizi wako wa mali. Nimependa sana mchungaji mmoja amesema hichi kitu na nafikiri kitatusaidia. Katika tafiti zake amefanya akasema maneno haya. Asante sana, dakika 10 zimebaki. Alisema maneno haya: unapopokea mshahara, tambua ya kwamba 1 ya 10 ndiyo sehemu yako. Yaani 1 ya 10 ya mshahara ninaopata, nikishatoa zaka, nikishatoa sadaka, ninatenga tena 1 ya 10 ndio mali yangu. Kile kinachobaki ni kulipa bili, maji, umeme, watoto, shule, na kinaishia hapo. Lakini ile 1 ya 10 ndo niangalie nitakavyoifanyia kazi ili ikiwezekana nipate kitu cha kuweka pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Kusave. Na iko elimu kubwa jinsi ya kuweza kusave na ili hatimaye uje kufanya kitu fulani kikubwa zaidi. Kwa hiyo kuwa wakili mwaminifu katika mali, uaminifu katika wakili. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili, wakili anahitajika awe mwaminifu. Kwa sababu ya uhitaji, twende kwenye madeni. Jiepushe na madeni. Rafiki zangu, sina lugha ya kueleza kirahisi, lakini jibu fupi kabisa, madeni ni utumwa. Mimi nimesoma uchumi kabla ya kusoma uchungaji. Nina degree ya IFM ya taxation, kodi. Na ninajua wanauchumi wanafundisha ya kwamba moja ya njia ya kuongeza kipato chako ni kukopa. Lakini nataka nikuhakikishie, ukichunguza kwa kina, madeni ni utumwa. Na Biblia inasema hivyo vizuri, akopeshaye ni mtumwa kwake anayekopesha. Na iko hivyo, ni rahisi sana. Ukiwa na unaenda kukopa benki, una kiwanja chako cha milioni 10, yaani thamani kulingana na soko ni shilingi ngapi? Milioni ngapi? 10. Ukienda benki kuomba mkopo watakupa shilingi ngapi? Watakupa 10 kamili au watakupa pungufu ya 10? Wanaweza wakakupa ngapi maximum? 5 au 7? Tuseme mpaka 7. Let's say wamekupa 7. Kiwanja chako thamani yake ni milioni ngapi? Unaenda benki na kiwanja, maana lazima uende na collateral, si ndio? Unaenda nayo benki milioni 10, unaiacha benki, unaondoka na milioni 7. Hapo unazalisha au unakuwa au unapungua? Umeacha milioni 10, umeondoka na milioni ngapi? Maana unajua tunalogwa, ukweli ndio huo.
Lakini jambo la pili, kimsingi umechukua milioni 7 kwa gharama, kwa sababu hutarudisha tena milioni 7, si ndio? 12% itakuja hapo na kadhalika. Kwa hiyo utakuwa unadaiwa zaidi ya milioni kama ngapi hivi. Tangu siku umechukua ile fedha ya watu, unapambana ili ukomboe milioni zako ngapi? Uko huru hapo? Tuambiane tu ukweli. Hapo uko huru au wewe ni mtumwa? Na umejiweka mwenyewe kitanzi. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana yake sasa pastor akija hapa akisema leteni zaka kamili ghalani, toeni sadaka kwa ajili ya ujenzi wa ofisi, unafikiria marejesho. Utamtolea Mungu? Tuambiane tu ukweli, yani tusaidiane. Utafikiria kutoa sadaka kwa ajili ya Bwana? Kimsingi umeshakuwa na Bwana mwingine na unamtumikia kweli. Yaani hata ukiambiwa sasa wale wenye vikopo vidogo vidogo, vikoba na kadhalika, hata ukiambiwa Jumatano ni maombi, nani aje? Ikiwa na huko amesema sasa Jumatano tunaweka kikoba hapo. Sisi tunaona jinsi ambavyo shetani anacheza na akili zetu. Halo? Kwa hiyo watakatifu wa Mungu ninawasihi sana, hebu jitahidini kujinasua kwenye mitego ya muovu. Wakati tunaoishi, ukisoma leo nabii vizuri, ni wakati wa kujitoa kikamilifu kwa Bwana. Ikibidi kuna baadhi ya mali ambazo Bwana atawaelekeza watu wazitoe kwa ajili ya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wakati tunaoishi huu. Kwa hiyo weka au jiepushe na madeni kwa kadri inavyowezekana. Mithali 22 mstari wa 7. Sikiliza haya maneno. Mithali 22 mstari wa 7. Naomba mtu mmoja anisaidie kusoma. Mithali sura ya 22. Anasema tajiri humtawala maskini na akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Yaani sio kitu ya kubahatisha, ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu msinishangae kwamba kuna saa naongea kwa upole, nikifanya hivyo nafanya makusudi, kwa sababu nimefundishwa hivi na mmoja ya wakufunzi wangu. Nikiongea kwa upole watu wana concentrate kusikiliza ili lile ninalolisema waweze kulielewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna saa naongea kwa upole, kuna saa naongea kwa ukali, kwa sababu huo ujumbe ambao unakuja unahitaji ukali. Maana hata wale malaika watatu kuna ambaye anasema kwa sauti ya ukali. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasihi sana kwa huruma zake Mungu, tujitahidi tujiondoe kwenye madeni, na ziko njia za kujiondoa kwenye madeni, lakini mojawapo ni hizi ambazo nimezisoma hapa juu. Usitumie tu fedha. Unatoka umeona viatu, una viatu kadhaa, lakini unataka ununue tena viatu. Ufanye hivi. Sio kwa sababu eti fulani amevaa na wewe unataka uvae. Hapana. Kuwa na mpangilio. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu awe wa kwanza. Kanuni nyingine ambayo ninapenda niwaachie katika uchumi ni hii: fanya kazi ya Bwana kwanza. Mnakumbuka mwanamke yule aliyemlisha Eliya kibaba cha unga? Alikuwa ni mwanamke wa Sarepta, mjane wa Sarepta, si ndio? Eliya alimwambia niletee mimi kwanza, alafu ndipo. Hello. Lakini yule mtumishi wa Mungu Eliya akamwambia, sasa niletee maji ya kunywa, lakini nenda katengeneze, alafu niletee mimi kwanza, alafu kule ukishaleta kule alitakauka. Bwana Yesu asifiwe. Ni kanuni ya Mungu, tukimfanya wa kwanza, na ukisikia mwito wa kazi ya Mungu kwanza, fanya kwanza kwa imani, kwa kumtumaini.
Kuwa na hakika ya kwamba huyu Mungu ambaye amekuelekeza atakutegemeza. Kufanya kinyume na hapo ni kuonyesha ya kwamba Mungu, mimi ndio ninakuamini amini, yani sielewi, lakini basi unajua kuna saa Mungu unaweza usifanye. Ndio maana inabidi jitetee mwenyewe. Sasa huyo sio Mungu. Hello? Huyo sio Mungu. Mungu anahitaji kama tunamwamini, maana ya imani au maana ya kutumaini ni kuwa na hakika. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Na huu hakika tunaupata katika neno lake, maana imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo, tumaini ni ile hali ya kuamini hata kama mazingira hayaonekani ya kwamba hicho ninachokiamini kinaweza kikatokezea. Kutumaini sasa ni kuwa na hakika na lile jambo linalotarajiwa hata kama kile ninachokitumaini kulingana na neno la Bwana hakiwezi kuonekana kikitokea. Kwani inawezekana mtu akatembea juu ya maji? Anawezekana mtu akatembea juu ya maji? Petro alitembea kwa kumtumaini Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana mwanadamu akapaa angani. Kuna wachawi wanafanya hivyo sasa hivi kupitia zile nguvu za malaika walioasi, lakini wanaishia tu hapa katikati hapa, ila siku Yesu anakuja tutaruka angani na kwenda naye miaka 1000. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani ni kuamini, kutumaini. Unaposikia mwito kwa ajili ya kazi ya Mungu, fanya kwanza. Usimwambie Mungu acha nifanye kwanza yangu, ya kwako atakuja baadaye. Anza kwanza na ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapa siri. Ninawapa siri. Ninawapa siri. Bwana Yesu apewe sifa. Mwisho, bariki wengine kupitia mafanikio yako. Niseme hapa, Mungu nisaidie, niseme hapa. Mungu hawezi kubariki mtu ambaye baraka hizo zikifika kwake anakuwa kisima kisichotoa baraka. Ngoja nikusomee hii. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ichukue, itakusaidia. Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Ibrahimu alipoitwa, maana sisi wote tumeitwa kwenye mwito wa Ibrahimu. Ninaomba dakika kama 5 ninamalizia. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Nakwambia tu hapo, neno ambalo limetawala haya mafungu ya mwito wa kwanza wa Ibrahimu ni nini? Baraka. Mungu ametuita ili tuwe baraka, na anasema hivi, wewe Ibrahimu ukinitumaini mimi, atakaye kubariki nitambariki, atakaye kulaani nitamlaani, nawe nitakufanya uwe taifa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema nitakufanya pia kuwa baraka kwa ulimwengu. Niseme kidogo tena. Anamwambia Ibrahimu, ninakuita ukinitumaini mimi, ukiwa na madhabahu na mimi. Maana ukienda mstari wa 6 na wa 7, alichokifanya cha kwanza ni kuweka madhabahu, na Bwana akaendelea kuiuisha ile ahadi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na anamwambia sasa Ibrahimu, kwa kadri ambavyo utahusiana na mimi, wewe utakuwa baraka. Atakaye kubariki nitambariki, atakaye kulaani nitamlaani. Naomba niseme hapa, Atakaye kulaani achana naye, wewe bariki, mimi nitadili naye. Ndio Mungu anavyosema. Yaani wewe usihangaike mzee wangu pasa. Usihangaike na mtu akiwa anakulaani, anakuletea figisu na kitu, wala usihangaike naye. Wewe pambana kujenga madhabahu, kunitumaini, kisha mimi nitadili na wote wanaokuja kwako. Atakaye kubariki nitambariki, atakaye kulaani wala usihangaike, wewe endelea na kubariki, mimi nitawalaani. Maana nimekuita uwe taifa kubwa na uwe baraka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anakusudia kwamba sisi tuwe baraka. Hawezi kuleta kitu kwangu ikiwa kitakuja kwangu niishie na ubinafsi wangu, niamue kukitumia mimi na watoto wangu. Haiwezekani. Kwa njia nyingine, tunajinyima baraka wenyewe tunapoamua kufunga, au kwa lugha yetu vijana, maana leo tunaongelea vijana pia, tunapoamua kukunja, tunajinyima baraka wenyewe. Mito inaitwa kwa ajili ya kumtolea Bwana, watu wanakunja. Tunajinyima baraka wenyewe, na kwa kweli sivyo Mungu alivyokusudia watu wake wapate kuwa. Mungu anaita watu wake ili wawe baraka. Sijui kama mnanielewa. Mungu akubariki mama kwa sauti hiyo uliyosema amina. Mungu anatuita ili tuwe baraka. Na rafiki zangu, niseme hili ninapomalizia. Tuko nyakati za mwisho. Sisi tunaishi kipindi kama cha Nuhu. Hizi kweli tunazozihubiri hapa hazitoki tu bure. Ni kwa sababu Mungu anakwenda kuimaliza kazi. Ninaomba nikuhakikishie hilo. Maana imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mungu anaenda kuimaliza kazi. Heri kwa yule mtu ambaye anajenga uhusiano wake na Kristo, ili aisikie sauti ya Kristo ikimwelekeza nini afanye kwa ajili ya yeye kuwa baraka kwa ulimwengu. Nini afanye ili watu walioko gizani wapate nuru. Heri ni kwake. Maana najua kuna watu watasikia sauti ya Mungu, watatoa mashamba yao kwa ajili ya kazi ya Mungu. Najua kuna watu watasikia sauti ya Mungu, watatoa nyumba zao kwa ajili ya kazi ya Mungu. Watauza ili kazi ya Mungu iende. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hilo ninajua. Ole kwake atakaye kunja. Maana wakati kama huu anatafutwa Nuhu kwa ajili ya kuimaliza kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Na Bwana awatie nguvu. Tujenge madhabahu, tujisalimishe kwake. Tutumieni rasilimali tulizo nazo vizuri, tuisikilize sauti yake, tujitoe kwa ajili yake ili tuwe baraka kwa ulimwengu. Bwana awabariki sana.